Ombea mtu yeyote kwenye maisha yako ambaye unajua amepewa kitu cha kukuvusha kwenda mbele. Muombeeni huyo mtu sana kwenye familia. Kwenye familia mimi nakataa, hatuwezi tukawa watu wa kuvusha watu. Kuna mtu mmoja huwa hata mama ukienda kijijini atasema, yani ingekuwepo mwanangu fulani ili jambo lingeenda. Ingekuwepo tu mwanangu fulani ili jambo hata si. Maana wengine wakienda wanaanza kubishana, wewe unatoa shilingi ngapi? Mimi natoa laki. Wewe. Lakini akiwepo yule mwanae anasema mimi mama hizi 500,000 natoa, achana na zote natoa mimi. Lakini wengine hawatoi. Kwani ni kuna mtu Mungu anamuinuaga mmoja kwenye familia wa kuvusha wengine, na wanakutanaga na vita ambayo sio ya kawaida. Wanapigwa na magonjwa ambayo sio ya kawaida. Ili nini? Ili kukatisha maisha yao, wasiendelee kusaidia watu, wasiendelee kusaidia watu kwenye ulimwengu wa mwili, wasiendelee kusaidia watu. Sasa watu wengine wanasema, yaani Mungu kampenda sana, watu wazuri hawaishi. Jamani, huo ni uongo wa adui watakatifu wa Bwana mlioko hapa. Waombeeni wanaowavusha. Amina. Kama ni kaka yako unajua na msaada kwako, mbebe kwenye maombi, kwa sababu adui asingependa akuvushe. Kwa hiyo unaweza kukutana na upinzani kwenye ulimwengu wa roho kwa sababu ya maono uliyobeba. Kasome kitabu cha Mwanzo. Yusufu, ndugu zake walitaka kumuua Yusufu, ndugu zake walitaka kumwangamiza. Cheki kwa nini walitaka kumwangamiza? Ni kwa sababu ya yale maono ambayo Yusufu alikuwa amepewa na Bwana. Kwa hiyo akakutana na upinzani, Yusufu anaenda gerezani. Lakini ashukuriwe Mungu aliye hai. Biblia inasema ya kwamba kila mahali Yusufu alipokuwa anaenda, Bwana alikuwa pamoja na yeye. Kwa hiyo haijalishi ni kikwazo kilikuwa kinainuka cha namna gani, Biblia inasema Bwana alikuwa pamoja na yeye. Ndugu zake wanapanga njama za kumuua, lakini Biblia inasema Bwana akawa pamoja na yeye. Wanamdumbukiza kwenye birika. Msifikirie kule kwenye birika kulikuwa pazuri, wapendwa, msifikirie hivyo. Kwenye birika wanakaa mijusi, saa nyingine wanakaa nyoka, Zinakaa vidudu vya ajabu ajabu kwenye birika. Sio mahali pazuri, hapana hewa wakati mwingine. Lakini Yusufu amedumbukizwa kwa sababu ya maono aliyobeba. Kuna watu mnapita mahali pagumu, lakini hamjui kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya vitu mlivyovibeba. Ni kwa sababu ya watu mliowabeba kwenye ulimwengu wa roho. Ni kwa sababu ya watu ambao Mungu amekupa uwavushe. Unaweza kukutana na vita kazini kwa sababu kuna watu ambao uliwaingiza kwenye hiyo kazi na shetani hakufurahia kuwaingiza watu kwenye hiyo kazi. Kuna watu unawaelekeza kwenye biashara, unawaelekeza kabisa ukitaka kutoka, na kuna watu wasio na choyo. Mungu awabariki wale watu ambao hawana uchoyo kwenye ulimwengu wa roho. Mungu awabariki sana watakatifu wa Bwana. Kuna watu hawana uchoyo. Kuna watu ukienda na kuelekeza ili ufanikiwe kwenye hii biashara, fanya 1, 2, 3, 4. Lakini sasa Wakristo hatupendani. Yaani Mkristo anaruka duka la jirani mwenzake ambaye ni Mkristo anasali naye, anaenda kununua duka la. Hatupendani wapendwa. Biashara anaye kuomba umshauri, wewe unafanya biashara nyingine tofauti na hiyo, lakini una idea ile biashara. Kwani usimshauri jamani, mpendwa afanikiwe? Akifanikiwa si mafungu ya 10 huko kanisani yanajaa wapendwa. Akifanikiwa si mafungu ya 10. Kuna watu ambao wanataka kusujudiwa, naomba 20,000 leo nina kwa nini? Tuache roho za kwa nini? Tuwavushe watu kwenye ulimwengu wa roho. Mnamkumbuka Dorcas alipokufa, wale wamama wajane wakasema, Petro, hii hatutaki kusikia hii habari ya Dorcas amekufa. Huyu mama alikuwa anatuvusha, huyu mama alikuwa anatusaidia, huyu mama alikuwa anatushonea kanzu, huyu mama alikuwa anatoa sadaka kwa ajili yetu, anakufaje? Wewe ukifa je, nani anayekukumbuka? Kuna watu wengine wakifa wanasema bora ameenda. Sifikie hapo. Bwana asifiwe. Kuna mtu hata ukimfuata, jamani, nimependa msuko wako, umesikia wapi? Mimi sijui, angalia kwenye mtandao. Hata msuko tu. Jamani, hichi kitenge chako nimekipenda, umeshona vizuri, umeshonea wapi? Kwa kweli nimemsahau hata fundi, nililetewa zawadi. Kuliko akwambia alishonea wapi, atakwambia nimeletewa zawadi. Tuombe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuombe tu sasa hivi. Tuombe. Tumuombe Mungu aliye. Praise team, kamata maiki hapa kwa dakika chache. Tuingie kwenye maombi hapa, twende nyumbani.
Nimekula dakika zenu za kutosha, mtanisamehe. Kamata maiki hapo, tumwabudu Mungu kidogo. Tuingie kwenye maombi ya haya ambayo tumeyaombea. Na kama una malengo yako unatembea nayo, unaweza ukayakamata pia tukayapeleka mbele za Bwana. Kama wengine mnayo ambayo mmeandika na yako nyumbani, unayajua nini ambacho umeandika, na nataka tupeleke mbele za Mungu aliye hai siku ya leo. Praise him, karibuni tumwabudu Mungu.
Wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usilo niweza? Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili.
Ndio Bwana.
Je, kuna neno gumu lolote Bwana usiloliweza? Tazama, je, kuna neno usilo Bwana? Tazama, Mungu wa wote. Je, kuna neno silo Bwana, silo Bwana, watazama, wewe ni Bwana, Mungu wa wote. Je, kuna neno, kuna neno, kuna neno usilo liweza?
Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Je, kuna neno gumu lolote Bwana usilo liweza? Je, kuna usilo Bwana, Bwana? Je, kuna neno silo, silo,
Hakuna neno ambalo Mungu hawezi. Na inawezekana kuna mambo ambayo ulipanga mwaka uliopita hayakufanikiwa, lakini nataka nikutie moyo kwenye hii madhabahu.
Tunapoenda mbele za Bwana kwa ajili ya kuomba, hakuna neno la kumshinda Mungu. Hata kama mazingira yanakuhubiria haiwezekani, hata kama ukiangalia mazingira ya kifamilia yanasema haiwezekani, hata kama kuna upinzani kwenye ulimwengu wa roho, lakini jioni ya leo tunapoenda kwenye maombi, amini ya kwamba inawezekana. Na tutaenda mbele za Mungu kwa ombi la kwanza kwa ajili ya toba. Hebu tumuombe Mungu toba. Inawezekana tulipanga mipango lakini hatukumshirikisha Mungu aliye hai. Hatukumwambia Mungu aliye hai juu ya hiyo mipango. Kwa hiyo tutaenda mbele za Bwana kumwambia Mungu toba. Tumuombe Mungu rehema mbele zake, hatusamee na kuturehemu kabisa, ili aweze kuanza pamoja na sisi. Inua mikono yako juu mbele za Bwana. Fuatana na mimi tu maneno haya. Sema, Bwana Yesu, Bwana Yesu, jioni ya leo niko mbele zako. Asante kwa neno lako ambalo umesema nami juu ya vikwazo na vipingamizi vinavyoweza kunizuia nisifikie kwenye hatima ya maisha yangu. Bwana Yesu, yapo malengo, ipo mipango ambayo Bwana nimeipanga kwenye maisha yangu. Inawezekana wakati naipanga sikukushirikisha. Bwana Yesu, jioni ya leo ninaomba rehema, ninaomba toba kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Nisamehe Bwana, nirehemu Bwana. Inawezekana hii mipango haipo kwenye wazo lako. Bwana Yesu, ninaomba lile wazo lako, ninaomba zile njia zako ambazo umekusudia ili Bwana niweze kuyatimiliza haya maono. Bwana Yesu, ninasimama na damu ya Yesu, ninaiachilia damu ya Yesu kwenye hii mipango, kwenye haya maono ambayo Bwana nimeyapanga ndani ya mwaka huu. Bwana Yesu, ninakuinulia haya maono kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Haya, mpelekee Bwana hayo maono, pelekee Bwana hilo jambo ambalo umekusudia kufanyie. Pelekee Bwana, mpelekee Bwana, pelekee Bwana, mpelekee Bwana, pelekee Mungu aliye hai. Mwambie Bwana juu ya hiyo mipango, mwambie Bwana juu ya hayo malengo, mwambie Bwana, omba, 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 omba. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana juu ya hiyo mipango, juu ya hayo malengo, juu ya hayo malengo, juu ya hayo malengo. Mwambie Bwana ndani ya mwaka huu hicho ambacho umekusudia. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, naleta mipango hii ambayo Bwana nimekusudia niifanye mwaka huu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana Yesu nisaidie, Bwana Yesu niwezeshe, Bwana Yesu tunakuletea mipango yetu, tunakuletea Bwana haya maono ya huyu mama, haya maono ya huyu baba, haya maono kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana tunayainua haya maono mbele zako kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Mungu uliye hai, tunakukabidhi mipango yetu ndani ya mwaka huu. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, ndio, mwambie Bwana, mwambie Bwana juu ya mipango, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana. Sema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Bwana, kila vipingamizi vinavyonifuatilia, vinavyoyafuatilia maisha yangu, vinavyofuatilia maisha yangu, kwa damu ya Yesu, kila vipingamizi vinavyofuatilia ndoa yangu, vinavyofuatilia familia yangu, vinavyofuatilia uchumi wangu, kwa damu ya Yesu, hivyo vipingamizi ninavikataa, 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 ninavikataa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, ninavikataa hivyo vipingamizi kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Haya, nenda mbele za Bwana, wainue mbele za Bwana wale ambao ni msaada kwenye maisha yako.
Wainue mbele za Bwana, wainue mbele za Bwana, wainue mbele za Bwana. Kuna watu ambao Mungu amekuachilia mbele zako, ambao wamekuwa msaada kwako. Wapeleke mbele za Bwana, wapeleke mbele za Bwana, wapeleke mbele za Bwana, wapeleke mbele za Bwana, wapeleke mbele za Bwana. Hao ambao Bwana amewainua, hao ambao Bwana amewainua juu ya maisha yako, hao ambao Bwana amewainua, mwambie Bwana akuinulie watu sahihi, mwambie Bwana akuinulie watu sahihi watakao kusaidia, watakao kuvusha ndani ya mwaka huu. Bwana, ninawaombea watu hawa kwa damu ya Yesu, ninawaombea watu hawa kwa jina la Yesu. Mungu uliye hai, ninaomba Bwana uwainulie watu sahihi, uwainulie watu ambao umewakusudia wawavushe kwenye maisha yao. Ninaomba Bwana wainulie watu sahihi kutoka kwako kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Tunawakataa wale wauaji wa maono yetu kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Bwana, tunalibariki jina lako, tunalitukuza jina lako, maana peke yako utaonekana, maana peke yako utajidhihirisha kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Na kila mwenye pumzi aseme amen. Shangilie Bwana kwa makofi mengi mengi. Haleluya.
Haleluya. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi. Piga na vigelegele. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Ni wakati mzuri wa kumshukuru Mungu kwa matoleo yetu. Shukuru Mungu kwa jinsi alivyozungumza nawe. Shukuru Mungu kwa jinsi alivyokupa nafasi kukaa miguuni pake kusikiliza somo hili siku ya leo. Shukuru Mungu kwa ajili ya mwalimu huyu. Shukuru Mungu kwa kukutana tu hivi baada ya muda mrefu. Mungu akutie nguvu, akuongoze katika hilo. Tafuta sadaka yako nzuri, kuna bahasha ambazo zinagawanywa na mtumishi. Naomba basi weka sadaka yako nzuri humo ndani. Wakati praise team wakiendelea wakituongoza wimbo, na wewe ukishamaliza kuiombea vizuri sadaka hiyo, utakuja kuitoa hapa mbele. Naomba chombo cha sadaka kiletwe hapa mbele ili tuweze kuweka sadaka. Asante. Asante sana. Tutaendelea tena kipindi kijacho Alhamisi ijayo, Mungu akituwezesha. Amen. Hallelujah. Karibu praise team.
Hallelujah. Ninakusifu Mungu wangu, ninakusifu, wewe ni mwema. Hallelujah. Ninakusifu Mungu wangu, ninakusifu, wewe ni mwema.
Asante sana praise team. Msichoke, wakati tutatoka mtakuwa mnaimba tena. Lakini sasa hivi naomba nimkaribishe tena mtumishi aweze kuombea sadaka hizi ili tuweze kufunga.
Basi tumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, tunalibariki jina lako na kulitukuza kwa ajili ya watoto wako hawa ambao Bwana wamekusanyika tena katika siku ya leo. Baba, asante kwa ajili ya sadaka ambazo wamekutolea. Mungu, tunaambatanisha sadaka hizi na maombi yetu tuliyoomba mahali hapa. Tunaambatanisha na maono yetu ambayo tuko nayo mwaka huu katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Ninaomba Bwana uwakumbuke unapowatembelea watu wengine. Bwana Yesu, ninaomba usiwasahau watu hawa waingiapo na watokapo, wanapotoka mahali hapa. Ninaomba damu ya Yesu iambatane pamoja nao katika jina la Yesu Kristo, na sadaka hizi e Bwana zikanene mema mbele yako katika jina la Yesu. Na kila utakapozikumbuka sadaka hizi, ukawakumbuke watoto hawa e Bwana, ukamkumbuke mama, baba, kijana na kila aliyehudhuria katika ibada hii na mtoto aliyeko mahali hapa katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, ukakumbuke na kile ambacho umekusudia akifanye katika maisha yake. Baba, ninawabariki watu hawa katika jina la Yesu, waingiapo na watokapo, maadamu pia wamenipokea e Bwana, ninawaombea baraka zako na amani yako iambatane pamoja nao katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Asante Mungu mweza, asante Mungu mkuu, kwamba utatupa tena nafasi wakati mwingine kwa ajili ya utukufu wako. Sifa na heshima na utukufu na adhama tunakurudishia wewe kwa ajili ya utukufu wako Baba, tunaomba, amen.
Asante sana mtumishi, namshukuru sana Mwalimu Kelvin Suro kwa kuweza kujituma siku ya leo. Lipa notice ya muda mfupi sana, lakini nashukuru Mungu kwamba yeye alikuwa tayari kwa jambo hili la leo. Mungu akipenda tutaweza kuonana naye tena, lakini usisahau kwamba Alhamisi ijayo tuna kipindi kingine tena. Mwambie rafiki, mwambie jirani, mwambie ndugu, mwambie leo Alhamisi ijayo itakuwa tarehe 21 nafikiri. 21? Sawa sawa. Mwambie usisahau tarehe 21 tuje tena tukutane hapa tumshukuru Mungu. Kumbuka somo la leo, kuna upinzani ambao unatokea katika mipango ambayo unaipanga, na tuna miezi 12 mbele, sio michache, na unataka mafanikio. Ziko mbinu za mafanikio anazo Mungu aliyekuweka hapa duniani. Ndio maana anasema alituweka kila mmoja katika mipaka yake, katika wakati wake, ili tumtafute, hata kama ni kupapasa papasa, lakini tukamwone, kwa sababu ndani yake yeye tunaishi, tunakwenda na tunakuwa na uhai wetu. Sisahau hilo, mtu wa Mungu, ndani yake yeye tunaishi, tunakwenda, tunakuwa na uhai wetu. Hilo litakuvusha. Bwana asifiwe sana. Basi praise team wataendelea kututoa humu ndani. Salimiana na mtu, tukutana na mnetu tunafahamiana. Mtu aliye karibu yako, ukitoka hapo usiache kusalimiana naye. Wewe jina lako nani? Unafanya kazi wapi? Unasoma wapi? Asante sana vijana wa IFM. Msichoke kuja, kwa sababu ukitoka hapo umechochea upako kurudi kule accountancy inakubali. Ukichochea kurudi kule banking inakubali. Kwa hiyo usiwe na, ni wakati mzuri sana wa kumwekea Mungu. Karibu sana praise team.
Pokea sifa